Basi ni mimi Mpoki Buyah Kamina Mwandagasya, nipo hapa kwa ajili ya kutoa taarifa na maarifa, kuzungumzia wababa wa kivita ambao waliwahi kutikisa duniani, kuzungumzia ukuu wa Mwafrika, uzalendo na historia ya dunia kwa ujumla wake wote. Sasa wanasema Waswahili ya kwamba mjanja akijanjaruka. Wanasema ya kwamba Waswahili na hizi hii ndo misemo yetu, misemo ya wahenga, lakini watu wengi wamfahamu kwamba hizi ndo amri zetu sisi wa Afrika. Waafrika tuna amri zetu sisi ambao tulipaswa kuzifuata, kuzishika vizuri, tukazizingatia, tukawafundisha watoto wetu. Hizi ndo amri zetu sisi wa Afrika. Hii misemo hii ndo amri zetu sisi, zilikuwepo miaka mingi na kila kabila zipo. Ukienda Wasukuma, Wanyakyusa, Wadigo, Wagweno, Wapare, Wachaga, hizi amri zipo Afrika nzima. Watu wazungu wajanja wanaziita African Proverbs. Ni misemo, ni amri za Kiafrika hizi. Kama kuna mmoja anasema kwamba mjinga akijanjaluka mjinga akijanjaluka basi mjanja yuko mashakani. Kwa hiyo tuweni makini sana, mjinga siku akijanjaluka mjanja yuko maana watu wengi wanakuwa wanafikiri watu ambao tunachukulia poa sana, mara nyingi huwa tunajuaga hawana effect. Unamchukulia poa mtu, kumbe sio mtu wa kawaida. Usije ukamchukulia poa mtu yoyote yule duniani kwa ujinga wake, na usije ukachukulia advantage ya kumtumia mtu vibaya kwa sababu ni mjinga. Yaani usije ukamchukulia huyu si mjinga mjinga huyu, ukamtumia sasa kwa sababu ya ujinga wake ukamtumia vibaya. Siku akijanjaruka, ndugu yangu, wewe uko mashakani. Mjinga akijanjaruka basi mjanja yuko mashakani. Ni mimi Mpoki Buyah Kamina Mwandagasya, leo nipo kukupa taarifa chache na maarifa. Sasa Putin alionekana ni mjinga mwanzoni. Putin alionekana ni mjinga mwanzoni kwamba Marekani wao ndio wana akili kubwa. Umoja wa Ulaya wao ndio wana akili kubwa, walimdharau na kumpuuza Putin. Sasa mnapompuuza sasa Putin amejanjaruka. Putin ameshajanjaruka sasa. Ameota mabawa, yuko vizuri. Yameshajanjaruka. Wajanja ambao ni Marekani na Umoja wa Ulaya sasa wako mashakani. Putin amejanjaruka sasa. Wajanja ambao ni Marekani na Umoja wa Ulaya sasa wako mashakani. Hali ni mbaya sasa. Na Umoja wa Ulaya sana sana, Umoja wa Ulaya ndo wako mashakani na hali ni mbaya zaidi. Sasa mwanzoni kabisa tulikuwa tunachambua taarifa hizi, vita mtanange huu kati ya Urusi na Marekani, Urusi na Ukraini, Korea Kaskazini na Marekani, Korea Kaskazini na Korea Kusini. Tulikuwa tunachambua haya mambo yote mwaka 2022 mwezi wa 3 wa 4, niliandika makala moja inasema kwamba Marekani anawaingiza mkenge Umoja wa Ulaya. Hiyo makala nimeandika ipo, na mimi na Isaya Benson Mwakilembe na Shio The Rich Voice tumekuwa tukizungumza sana kuzungumzia haya kwamba Marekani anawaingiza mkenge Umoja wa Ulaya, wanaingia mkenge kwa sababu wamejiingiza katika mgogoro ambao hauwahusu na pia mgogoro ambao hauna faida kwao. Nikasema kwamba Marekani amewaingiza mkenge Umoja wa Ulaya. Watu, oh, wapi wewe Mpoki unaongea vitu gani? Hamna kitu kama hicho. Watu wengi sana walitupuuza, hata mimi mwenyewe pia na Mwakilembe watu walitupuuza kama wanavyompuuza Hitler, wanavyompuuza Putin, wanavyompuuza Lukashenko, wanavyompuuza China. Hata mimi pia katika vitu vidogo vidogo hivi tulikuwa tunaongea, jamani, Marekani huyu anawaingiza mkenge Umoja wa Ulaya, yatakuja kuwatokea pwani. Watu onye, hapana, haiwezekani. Watu wengi pia walitupuuza. Sasa yametokea kutokea sasa hivi, na kila mtu anaona hali jinsi ilivyo Ulaya, na kila mtu anaona hali jinsi ilivyo nchini Ukraine, na kila mtu anaona hali jinsi ilivyo duniani, na kila mtu anaona kwamba vita hivi vya Ukraine vimeingia mpaka kwenye majiko ya Afrika.
Kila mtu anaona. Na baadaye kidogo nika nazungumza kwenye baadhi ya chambuzi zangu mimi na Isaya Benson Mwakilembe ndani ya ABM channel, ndani ya MBM channel, ya kwamba yatakuja kwa jiandaeni kisaikolojia. Nilikaa najaribu kuchambua mambo, lakini baadaye kana nawaambia jamani, jiandaeni kisaikolojia kuanzia mwezi wa 3, wa 4, wa 5 mpaka wa 7. Nimekuwa nikiwakumbusha watu kwamba jiandaeni kisaikolojia ama tujiandae kisaikolojia kwa sababu yajayo hayafurahishi hata kidogo. Yajayo ni magumu. Watu, oh, Mpoki wewe unaongea vitu gani? Lakini yote yametokea. Tumeongea mwaka jana, yote yametokea na yote yanaendelea kutokea. Na tuliambia kwamba mwaka jana kwamba Urusi ni lidude likubwa. Urusi ni lidude likubwa, ni taifa lenye nguvu duniani. Wamezoea vita tena vya muda mrefu, hawajaanza leo vita, wameanza vita muda mrefu. Watu hamna kitu, hamna kitu, mnaongea uongo tu nyie, nyie ni mashabiki tu. Haya, sasa hivi naona kila mtu sasa anaona, na wote sasa hivi tunashuhudia hali jinsi ilivyo huko nchini Ukraine, hali jinsi ilivyo kiuchumi duniani, hali jinsi ilivyo kiuchumi Afrika na maeneo mengine tofauti tofauti. Na vile vile nilizungumza juu ya kufilisika kwa Elon Musk. Juu ya kushuka ama kuporomoka kwa Elon Musk. Nikasema Elon Musk huyu ambaye sasa hivi kama vile aligoma kupeleka Starlink nchini Ukraine. Mwaka jana mwezi wa 8 hivi wa 9, Elon Musk bilionea namba 2, kama sio namba 1 kwa sasa, aligoma kupeleka Starlink nchini Ukraine, akasema mpaka wamlipe kwa sababu anaingia gharama kubwa sana kuisaidia Ukraine kupeleka Starlink kwa ajili ya huduma za internet. Akasema mpaka wamlipe, akasumbua sumbua kama wiki mbili wiki tatu hivi akagoma, lakini baadaye akakubali. Sasa hivi anasambaza kama kawaida, lakini sio kama zamani. Sasa Marekani walimuonya pia Elon Musk. Walimuonya pia sababu mtu yoyote ambaye yupo kinyume, mtu yoyote ambaye yupo kinyume ambaye haisaidii Ukraine kwa Marekani ni adui mkubwa. Kama Afrika ambavyo mmegoma kuisupport ama kuunga mkono Ukraine, na nyie wa Afrika mjiandae, ya kwenu yanakuja, mjiandae. Manyang'au wamechukia sana kuona Afrika imeshindwa kuisupport Ukraine. Kwa Afrika pia mjiandae kisaikolojia, wanakuja Afrika baada ya vita vya Ukraine Urusi kuisha, wanakuja Afrika, mjiandae pia basi kisaikolojia. Viongozi wote ambao mlikuwa mpo kinyume na Marekani dhidi ya vita vya Urusi na Ukraine, pia mjiandae kisaikolojia, wanakuja Afrika miaka punde si punde wanakuja Afrika baada ya vita vya Urusi na Ukraine kuisha. Sasa tulisema hivyo na wengi wakasema, wakapuuza kwamba tunaongea vitu gani. Lakini pia vile vile tulizungumzia kwamba vikwazo vya Umoja wa Ulaya na Marekani dhidi ya Urusi vitakuja kuwatokea puani. Na makala hiyo ipo mpaka sasa, ipo ya vikwazo vya Urusi na vya Umoja wa Ulaya na Marekani dhidi ya Urusi vitakuja kuwatokea puani. Nilisema hivyo mwezi wa 3, wa 4, wa 5 mpaka wa 6. Watu wengi, oh, hamna, sio kweli, haiwezekani. Sasa vikwazo hivyo vimetokea puani kweli, vimerudia wao wenyewe, kwa sababu huwezi mpangia mtu mwenye rasilimali. Gesi ni ya Urusi, chakula ni cha Urusi, mafuta ni ya Urusi, kila kitu ni cha Urusi, afu wewe umpangie bei. Mwenye chakula, aliyeshika chakula na aliyeshika hela, maana pesa ni makaratasi. Aliyeshika chakula na aliyeshika hela, sawa? Mwenye chakula hana shida, mwenye hela ana shida, kwa sababu wewe hauwezi kula hela, hauwezi kula hela. Sasa watu wengi wakasema oh, haiwezekani, wakamwekea vikwazo Urusi vingi. Yaani kuna awamu zaidi ya 13, 14 za vikwazo vizito dhidi ya Urusi. Sasa Urusi naye akaja akawekea vikwazo wao wenyewe. Urusi akakuja kuwekea vikwazo wao sasa. Sasa hivi wanalalamika. Vikwazo vya Urusi vimekuwa na matokeo ya haraka zaidi. Vikwazo vya Urusi dhidi ya Umoja wa Ulaya vimekuwa na matokeo ya mapema zaidi. Sasa hivi hali Ulaya ni mbaya. Hali Ulaya sio nzuri sana, na Benki ya Dunia imetangaza kwamba uchumi wa dunia umeyumba, uchumi wa dunia umeingia kwenye recession. Nusu ya watu duniani bilioni 4.4 wapo katika hali mbaya sana kiuchumi. Nusu ya watu wa Umoja wa Ulaya tabaka la kati wameshuka Kwenye umaskini tena. Marekani hivyo hivyo, China hivyo hivyo, duniani yote imeingia katika mgogoro wa kiuchumi, na sababu kubwa ni vita vya Urusi na Ukraine. Sababu kubwa ni vita vya Urusi na Marekani, vita vya Urusi na Umoja wa Ulaya, vita vya Urusi na manyang'au. Sasa tuliwaambia mwanzo kwamba jiandaeni kisaikolojia, uchumi unaenda kufa, unaenda kuanguka. Yajayo hayafurahishi, ile yajayo yanakuja kutushangaza. Watu wengi wafikiri tunaongea ujinga, ama wafikiri labda tunaongea tunajifurahisha. Sasa yametokea ya kutokea kwamba hali sasa hivi ni mbaya, na tulishazungumzia mwanzo kabisa mwezi wa kwanza, mwezi wa pili mwaka 2022 kwamba hakuna kitakachokwenda kufanyika, uchumi wa dunia utakufa, mambo yatakuwa ni ya hovyo, hali itaharibika, mfumuko wa bei, viwanda vitafungwa. Tulizungumza haya ndani ya MBM Channel na ndani ya ABM Channel mwaka jana kwamba mambo haya yatakuja kuwatokea puani. Watu wengi walipuuza, watu wengi hawakutuamini sana. Kwa hiyo mpaka sasa hivi mambo ni mukide mukide. Mpaka sasa hivi mambo ni magumu sana. Nawakumbusha kwamba wanazengo, kitabu chenu cha Nyakati Ngumu kwa Viongozi wa Afrika kipo sokoni. Nyakati Ngumu kwa Viongozi wa Afrika. Na kitabu hiki nimekiandika mwaka 2022 mwishoni. Kinazungumzia nyakati ngumu ambazo viongozi wa Afrika wamepitia tangu mwaka 1910. Viongozi wamepitia nyakati ngumu sana. Tumeshauri pia huko ndani na tumeonya pia huko ndani na pia tumetabiri mambo yajayo ndani ya kitabu cha Nyakati Ngumu kwa Viongozi wa Afrika. Kipo sokoni, bei ni ya mtoto wa mkulima, kwa maana kwamba shilingi 30,000 tu. Na kitabu chenu pia cha Afrika Chimbuko la Ustaarabu Duniani pia kipo sokoni. Afrika Chimbuko la Ustaarabu Duniani kipo sokoni. Na kitabu kingine pia kinakuja cha Afrika Chimbuko la Mambo Yote pia kinakuja. Basi tukapate maarifa na taarifa, tukaifahamu Afrika kiundani zaidi. Maana wengi hamuifahamu Afrika yenu. Wengi hamuifahamu Afrika yenu kiundani. Tukaifahamu Afrika kiundani zaidi ili kuepuka kuishi maisha ya michongo michongo. Utapiga namba 0762155025. Ni mimi Mpoki Buyah Kamina Mwandagasya. Basi nawashukuruni sana, asante.